بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Qala al-shaykh al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi ad-darain, amin. Faslun fil istinja'i. Hapa inakuodhera mnango huyu lamna ya muntu chuwaye peteni jisi lamna yaye kuondoka kistanja chuwaye toze tahara kwaye na kuondoka na kistanja ruhuye. Yajibu ni lazima alistinjau muntu kuondoka kistanja min kulli ratbin, kila chintu chimeimai, najisin ni nijisi hadire ni lazima muntu kuondoka kwaye na kistanja kharijin min alqubuli, kila chintu chimeimai shtakulawo min alqubuli, karka mbele ya maadamu hingilo choroni na wemuke ama mubli awiduburi ama kachinumeche isma chintu chimeimai shtakuondoko shtakulawo kambele ama kachinume kuwaye na kuondoka na kistanja na histanjwa kani na khambila bilmai kamai au lhajari ama majiwe. Shpisile katika safina shurutu ijzai lhajari, lamna gani masharti yako ya muntu khadira kuondoka kutumia majiwe isa au ma yaqumu maqamahu, ama chintu khadiru simama posto iyo huondoko simamo maanaye mahala iyo kwayo badili iyo khadira kutumilowa badilie kama tishu khadira kutumilowa badili ya majiwe muntu tozele ijiwe kuwaipete tishu khadira kuondoka kutumila min kulli jamidin, kila chintu shikavu, tahirin, chintu chawe na kuondokelo kistanjira chinawecho ni shikavu sichiwe meimai, tahirin chinawecho ni tahara isiwe ijiwe istanjiriza na muntu nawe nakutara kistanjira, qali'in yenye kuvuta isiwe chintu kama mishpa, chiroro, motonela haivuti ayo mane amoyo choro, ghairi muhtaramin isiwe chintu huheshimowa ihtarimowa kama alwaraka la hadithi, alwaraka la Qur'ani, yani chintu chandishila zintu zina ihtiramu ama kama roti kama mandra stare kuondoka wawe natumia kama zintu kama hizo. Wal afdalu, na kuhada ije lamna bora afdali an yastanjia bil ahjari, hadire mbele kuondoka kistanja kama jiwe, majiwe matatu kistanja bejisa sura kila muda muntu ingio choroni maanaye mbele husulo kwaye kama jiwe ama katishu yo mahala inavenimane ama ni choro shukuru mbele nasafishe katishu ama nasafishe kama jiwe inavipangushile hadire thumma yatba'uha bilmai, chimaliza kurashiriza mai baada ya safisha chimaliza ndio na kuondoko na safisho kamai. Fa idha arada aliqtisara, chiwaye sulile kugapsatira hadire ala ahadihima moi karka izi mai natumireva ama natumire ijiwe hadi falmau afdalu, mai ndio afdali mbilize muntu khadira tumira ukhadira tumia majiwe na hizi iko sharti ze chadile manzine na mai mbele na sura afdali ni mbele kutumila majiwe ama tishu chimaliza mai, lakini chada moto katika mbilize na sura kutumila na khambila falmau afdalu, mai ndio afdali korko kwawe natumila ijiwe ama yopeke ama tishu yopeke chwawe pete mai sura ni tishu na mai ama ijiwe mbele na mai, lakini chwawe na sura moi katika hizo mbili mai ndio afdali. Faslun fil wudui, baada ya muntu kistanja safishize ruhuye hata ni sura tasawe kuondoka khtawadha chwawe na omane kuondoka kwawe na kumira na kunalachwa na kufanya mimba choro mbe safisha mimba chimaliza ndio tawadha sende katika asara kawamania na khubigila ni makruhu ama choro china khubigila ni makruhu sulombe safisha ruhuyo endra chimaliza ndio tawadha isa na kishpa lamna ya kuondoka khtawadha jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam penzero lamna ya sunna, ziko zintu ni makruhu, ziko zintu ni fardhi, na karka safina inenzere ingile zaidi. Isa hapa nayo nakhpitira faslun fil wudui, na kuhada mnango uyu unakkodhera tarafu ya udhu lamna gani hutawadhowa jisa mujitu na mtume we nakhsulo hadire walahu shurutun, iyo udhu inayo sharti hadire wa furudun inazo fardhi, maana hizo fardhi ni niyo muntu chizakhfanya hupata madhambi na udhu we watawiko. Wa sunanun, na sunna inazo sunna chondoka shfanya takpata thawabu, chondoka chilata hupate iqabu na udhu wiko. Wa makruhatun, ina uzintu ni makruhu, chitu makruhu chilata takpata thawabu, chondoka shfanya hupate madhambi, ni makruhu ntakhpendoa muntu kufanya. Wanawaqidun, o udhu ina uzintu hutanguru udhu huvundo udhu, lazima isa muntu kiwa nini sharti za udhu, nini fardhi za udhu, nini makruhati za udhu, nini nawaqidul wudhui. Muntu asokondoka maabudira mujitu lazima kuwaye nayo ilmuye chiza takhpata madhambi na ibada ye takurudilo yemeneve. Hadire fashurutuhu, sharti za udhu asharatun, ni sharti 10. Alislamu yakandra muntu lazima nawe mislamu udhiwe takabaloa, kafiri udhiwe takabalowi. Watamyizu khadira kulawanganya, maanaye maana komero khadira kinga choloni kusafisha ruhuye yemenewe bila shikilo mai ukhadira kuja yemenewe, oyo ni tamyizi nayo khadira kulawanganya sura na mbovu hadire. Waniqau anil haidhi, kuwawe na kepukana na kuwa nakhtahirika na haidhi, chiwawe na haidhi atashtawadha udhu ntawiko. Wanifasi, na anniqau min annifasi, maana kuwawe na kepuka na kuwatahirishire na mazi ya uzere muke na umu katika uzere hatashtawadha udhuwe, maanaye tawiko sharti ya udhu ni kuwawe tunao hedhi, tunao nifasi, ni Islamu na muntu khadru kulawanganya komere miaka kulawanganya. Wa amana chintu ichije yamnauhu rebo wusula almai, mai khoma ila albasharati, ilo ya ngozi, maana icho iko chintu chinakureba mai kudara ngozi, maana chintu icho udhu oyo hausihi. Ni karka sharti isiwako chintu chinakurebo mai kama miranja manyara na mijintu mingine pashiro yanakurebo mai kuondoka kudara ngozi. Hadire wa alla yakuna, wala isiwako sharti nanko wa alla yakuna isiwako ala aludwi, ila chilungo chawe na kosho, chawe na kosha uso isiwako chintu ama mkono ama miru chintu gani ma ije yughayiru lmaa hubadilo mai mazima yubadiliko kazafaranin kawachiwawe usoni kako iko zafarani na kuondoka na kuosha hiyo zima itakubadilika rangi ya arfu kila chintu mai ayo ama mikono ayo chiwawe na kuondoka na kuosha inakubadila mai mazima yanakubadilika. Walilmu na kuondoka kiwa bifardiyatihi, kwayo ni fardhi iyo muntu kuondoka khtawadha. Wa alla ya'taqida, wala sondoki ikhtiraniani kake maanaye fardan chintu cha fardhi min furudhihi, katika izije fardhi za udhu sunnatan, hadi kwayo ni sunna, kutosha ni sunna farso kama kosha uso kwayo na ikhtiraniani kake kutosha kwayo ni sunna tu, ama mkono kosha kwayo kosha mikono kutosha ruhe ni sunna tu, ama kosha achita kutosha ni sunna, ama kosha miru shtosha jisio taikhtima udhuwe. Wa dukhulu alwaqti, na wakati kuondoka kiingila nao ni sharti ka kanani hadire kamuntu awaje daimu alhadathi na ije kwayo ina ingile wakati ikhtawadha kwayo na kuondoka naksala. Walmuwalatu kurashmanisha binisbati lidaimi alhadathi, kamuntu daimu alhadathi kwaye ni muntu mathali mane humlawalawa ama choro humlawalawa ama huyamba Ama na umazi daima abadi muke mtindiki istihadha nayo oyo kwayo wakati lazima una inkile chimaliza almuwalatu udhu tete kuondoka kurashiriza iyo ibada ya sala moi kamoi siwe kwaye nakhshika chintu chingine. Walmau tahuru, na mai tahara, mai yana tahara kuwawe na khadra kuondoka na kutawadhira yasiwe mai almau almutaghayyir ama almutanajjis yasish pisiro mai yangiro nijisi katike ama almau almustamal mai yatumikilila mtu mwingine tumikililo kowela janaba ama khtawadhira mai habumoi hayimfi. Hadi wa furuduhu isa na kichibarsha fardhize sittatun, ni fardhize fardhi za udhu ni sita, furudhu lwudhui sittatun. Jisa karka safina imo fardhi zake ni sita, choondoka chizakhfanya sita hizi takpata madhambi na udhu ta ukamilika tuna udhu maana chizakhfanya zitu hizi sita. Alawalu yakanda ni anniyatu, kuondoka ikhtirania, watalaffudhu biha sunnatun, kitu ka Imam Shafi'i kuondoka ikhtawadha ikhtirania nawaitu fardha alwudui iyo amo nawaitu rafa alhadath alasghari amo jisio kuhada ni sunna kitu kama madhhabu Imam Shafi'i. Isa tena nakabilo ya kandra mbele yukhtemuka ni sunna, lakini yukhtirania qalbini kaku kwawe nakhtira ni fardhi, chiza khtira huwa udhu wontawiko. Wayajibu ni wajibu an takuna kwayo inapatikana inakuwa yonia muqtarinatan, kwayo rashmanishiza itila yonia biawali juz'in kachigawali chakandra yaghsiluhu min alwajhi, yena kuosho karka uso mudawe tetomai na kuosho chigawali chakandra uso kwawe nawaitu fardha alwudui wawe na kuondoka ikhtira nia ya kuamintire nia nakhtawadha lisalati. Wa mahalluha, na nia mahalia ni qalbi, ni karka qalbi, so sharti kuondoka kwawe nakhtemuka nashtemuka ni sura qalbi inamkumbusha limi inakumbusha qalbi. Wa kaifiyatuha, na lamna ya muntu kuondoka kitirania hadire biqalbihi, an yaqula biqalbihi, kuondoka kuhadda biqalbihi ka qalbini kake nawaitu ntirenia rafu lhadathi, kuondora hadathi, au maana nawaitu fardha lwudui, tirenia fardhi ya udhui kwa minakhtimiza, au nahwa dhalika, ama zintu lamna iyo. Hadiri athani, ije fardhi ya pili katika fardhi sita za udhu muntu chizakamilisha udhu wentaviko, ghaslu lwajhi, kuondoka kosha uso ni muhimu muda muntu na kuondoko kwaye na kosha uso tulan kawule wa ardan na kaupana. Hadire kwawe na kosha kawule apa mahala mashungi hanzo hata ntina chidevu na ishkiro hata ishkiro, iyo ndiyo lamna ya kuondoka kosha uso chiza chondoka paka paka jisii ama muke vete hijabu imfunzire jisii na paka paka jisii udhu ntawiko ama chiwawe ni mubli vete ikofia hata resere hata apa jisii na kosha uso apa tayiko paka mala mashungi hanzo kulava apa kwawe na kanza na kosha hata ntini iyi na kuondoko na kosho. Iyo ndiyo lamna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chibarshizo. Athalithu, fardhi ya tatu ya udhu, ghaslul yadaini, kuondoka kosha mikono miwilie, ma'al mirfaqaini, pamoi na nkongono mbilize. Kosha kongono ni hizi mbilize, kuona mpaka inapita hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila shpisa ichenda zaidi siku ya Kiyama muntu huya nuru zina mlawo hizo mahala za udhu ni sura muntu kupanza, lakini fardhi ni mpaka hapa chiwangu haipandri hata hapa udhu ntawiko na sala watayiko lazima alyadaini kanza kamkono wa kubli ma'al mirfaqaini mpaka na nkongono hizi mbilize zinawezimu karkawe na kuondoko na kosho. Arabiu, fardhi yane ya udhu, mashu shay'in, paka chintu habumoi ya mai min arrasi, habumoi karka chita Ngozi ya chita so mashungi muntu na mashungi maleke darsha darsha jisi ama kudarsha darsha jisi haisihi mashu paka shay'in chintu min arrasi chintu abumoi karka chita ngozi ya chita inavembele inaweka chinume shkhadara sunna, lakini kuondoka paka mashungi mazima ya chita chizimache chitakuwa kieleza katika sunna. Alkhamisu fardhi ya tano ya udhu na kuhada ghaslu rijlaini, kuosha milu miwilie ma'al ka'baini, pamoja na mato ya milu, hizo zirondo za milu, kuwawe na kuosha hiyo mahala alka'baini zirondo hizo za milu hiyo kama mato jisiko kaapa na kaapa lazima kuwawe na khtimiza na kuosha pisa hapo na kila shpanza zaidi hata kenda kharba magonjoni ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni thawabu zaidi na nuru huo siku ya Kiyama. Hadiri asadisu sharti ya fardhi ya sita atartibu ni kufanya kanidhamu chiza kuruka chimoi kenda chingine ambo kanza chimo kabla na wa maanahu na kuondoka na shifasirila Sheikh kachiwo wa maanahu yo maana ya tartibu hadiri an yuqaddima kuondoka khpisa mbele ghasla alwajhi kosha uso mbele ala alyadaini ile ya mikono miwili yeso ondoke kosha mikono miwili mbele chimaliza kosha uso na rashe nidhamu jisa idhukurila katika Qur'ani kwawe na kanza kosha usowo chimaliza ndio na kosho mikono yo miwili ni katika fardhi za udhu. Hadire wa ghasla huma na kuondoka kosha mikono yo miwili ala mashi rasi kabla yawe kuondoka kosha chita maana mbele ondoka uso uso chimaliza osha mikono yo miwili chimaliza ndio ondoka osha chita. Wa huwa nayo hadire ala ghasli rijlaini nayo icho chita chinapiswacho mbele kabla ya koshoa milu miwiliye. Wasunanuhu na sunna ze kathiratun ni nyingi na kuhada Sheikh karkachiwo minha katika sunna za udhu mtu kupata thawabu mudaita kisfanyo hadire na kuwayo udhu wehu siha chizakfanya istiqbalul qiblati kuondoka kuelekea qibla mudawe na kutawadhu ni sura wasiwaku na kuondoka kubiga mtumino mbele kabla ya kutawadha ni sunna mtume shifanyo sallallahu alaihi wasallam. Watasmiyatu awalahu na kuondoka kubiga bismillahi awali ya udhu ya nakanzo. Faghaslu lkaffaini kuondoka kosha mikono miwilie tasabe kuondoka kosha usowo mbele ni sunna mikono miwilie manyara nini kwayo na kuondoka na kuosha. Famadmadhatun kuondoka kuskutira nayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastinshaqun kuondoka khtiramai mpurani nayo ni sunna. Hadire muntu lamna gani takuondoka takhtiramai takhtira kanani kuskutira yesero khtira mpurani maka alistintharu kutomora mpurani mara tatu nayo ni sunna. Wa mashu kulli rasi na kuondoka koshachita chizimache sunna ni jisai mikono kuona jisi pakamai chisa zara izi skulu kuweka ishkironi kanza mbele kenda kachinume mpaka chinume shingoni kuruda jisi chimaliza kudara tena mikono zara zukisitira mashikironi jisi kiweka kenda mara ya pili kuruda sura ichwawe tukuvale kofia chwawe pende kufungura amana hijabu hata iruke kwawe na kuondoka paka takhpata thawabu takhpato. Wal udhunaini hadie nanko ni sunna kuondoka kosha mashikiro mawili muntu chiwaye takuondoka takosha ba mashikiro mawili sala yiko udhuwe wiko chiwaye takuskutila ba sala yiko na udhuwe wiko chiwaye takuondoka takosha ba mikonoye sala yiko na udhuwe wiko. Izije fardhi niniyo ninia osha uso osha mikono miwilie osha chitabu moyo osha miru bas hizo ndizo fardhi, lakini hizi zingine zote ni sunna. Hadire wadalkun na kuondoka khtuwa wa takhlilu lihyati na katura muntu nazo ndevu ningi mudaye na pakumai haidirki mara nguvu ndevu ni ningi mara jisi haidirki ila ngozi kuondoka khpisa mikono mai pashe mai khpisa karka izije ndevu.
Kathatin zishikameno nrevu ningi kuondoka katura katura ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watayamunun, na kuondoka kufanya zintu kakubli mbeko sha mkono wa kubli chosha mkono wa kusoto udhuo wiko, chosha kura kusoto mbele kabla kura kubli udhuo wiko, lakini sunna ni kuondoka kuosha za kubli, mkono unaweanza wa kubli chimara wa kusoto, ishikiro ya kubli chimara ya kusoto, kuru ya kubli chimara ya kusoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam shipenda atayamunu kwa ina kufanya zintu ka kubli na kanzo wawilaun na kurashmanisha hadiri. Wa makruhatuhu, na izije zintu ni makruhu nazo ninizo? Alisrafu fil mai, chintu makruhu maana chila takhfanya takpata thawabu nashfanya upate madhambi. Mfano nini? Alisrafu fil mai, kufanya israfu katika mai na kambilowa ije fardhi nikosha mara moi tu, tete mai osheze uso mara moi itimire, osheze mkono mara moi itimire, na mara pili itimire, mkono wa pili jisio mara moi moi ndi fardhi. Sunna ni mara tatu tatu, kwawe na kuondokana kuosha mara tatu tatu. Na katika makruhu ni impi? Wa ghaslu, na kuosha batini laini, ndani ya ito ijeyelpe jisitara mai kufungula ndani ya mai tendana ito ni makruhu khirowi. Wa taqdimu shimali, kuondoka khpisa kubli kusoto ala alyamini ntasawe kosha kubli ni sio sunna, ni makruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam shipenda kwa ina kanza mikono ya kubli, mashikilo ya kubli, kuru ya kubli. Wa ziyadatu ala thalathi, kuondoka kuzidisha mara tatu tatu, chondosha chusha mara ya nne ni makruhu. Hadire wanaqsu anha, na kuondoka punguza tatu ni makruhu nayo usulowa kwawe ni mara tatu tatu, sizidishe wala sipunguze. Isa chirangalile fardhi ze, chirangalile sunna ze za udhu, chirangalile izije makruhu zake. Isa na kuhada shekhi wanawaqidhuhu, na izije zintu hutanguro udhu huvundo udhu menewe tawadhire udhu entawiko khadiri khsalila arbaatun, ni zintu zinne. Hadire alawalu yakandra alkhariju, isma chintu shtakulawo, maana chintu hulawo min ahadi sabilaini, moyi karkandira mbili, min alqubuli karka mbele dhakari ama farji ya muke, awiduburi ama kachinume tundu ya chinume ya choro hulawo ichondoka ichilawa isma chintu. Hadire rihun inawe ni arfu kama alpepo jisi inalawe maishuzi au ghairuhu amacho kuwa iyo inalawe isma chintu khulaze musmari, ikhulazile chijiwe, ikhulaze matuzi, ikhulazile mai, ikhulazile manne kambe makachinume udhu utangushire. Illa almaniya, illa maniyi, maniya chondoka chimlawa muntu haitanguli udhu, lakini takuwa nayo janaba hukhadiri kuondoka sala wala kusoma Qur'ani udhu oyo ukutanguka himfapi na kabilone katika muntu mudaye na kuraro usuloni sunna kuraraka udhu takuwa nayo udhu kama oyo, ama muda muntu na kujo usulokuwa na udhu takuwa nayo udhu oyo, lakini ni udhu khadiri salila ukhadiri somela Qur'ani kasasala ni haramu, Qur'ani soma ni haramu chawe na janaba fanya tawafu ni haramu. Hadi wathani chintu cha pili hutangulo udhu huwa uvundishiro zawalul aqli, akhiri kuzurata kwa muntu wele ijinire ama akhiri zurete ntaziko niyo huzurisha akhiri binaumin ka usinzizi muntu ingere usinzizini usinzizi ukutete hata inaweshkhadara basi we udhu utangushire au ghairihi amasho kuwa akhiri zibere ka sababu ijinire muntu ama sakrani ama werenere khamri ama chintu mape kama ichoya udhu utangushire kasa hisi bawe chibabe yanzire amufanyize chintu mape hisi takuwa udhu utangushire. Illa nauma Illa usinzizi mumakkinin maq'adahu ya muntu makinishizo maq'adahu makaroye min al-ardi karkanti muda muntu kama maana ukanto chiwoni miruye pisanyo jisiyi shikaranta jisiyo iyo mahala ntundu ya chinume hulawo ishuziwa ifungishire ukhadiri kuyamba hata chiwawe lele umu usinzizini ukhingiro hali we kerento jisiyo kerentonti miruye funganishizo jisiyi udhu utakuwa wiko hauvundiki usinzizi uchukhutara. Athalithu ya tatu katika zintu ubatilo udhu kama madhhabu yitu ya Imamu Shafii ni aliltiqau kudirkamana kudarana basharatai ngozi mbili rajulin ya mubli wa mraatin ya muke kabiraini, ngozi mbili ya muke na mubli kuondoka kudarana ajnabiyeni maajnabi kukhadiru kurorana min ghairi hailin paspo chiziwizi, maanaye paspo chintu kama jisisa ni ngozi na nguo na kudarano. Hii ni hail maanaye ndio inakureba paspo chipu chintu cha kureba chiziwizi isa nakabilowa ama ngozi ka ngozi chidarana inaweka khafla inaweka khasti inaweka ni kama madhhabu yitu Imamu Shafii chiwa ni mamo ni mbujo ni wawo haidibi, lakini muntu ajinabio wawe khadiru kurozanya naye ichidarana hata inaweka ghafla hata inaweka khadaratu kama madhhabu yitu Imamu Shafii wa udhu oyo ubatilishire kama madhhabu Imamu Maliki iko udhuo Imamu Ahmad, Imamu Abi Hanifa, madhhabu Imamu Shafii hadire udhuo huwa utangushire. Arabiu ije karkayane hubatilo udhu na kuhada masu kudara qubulil adamiyi mbele iyo dhakari ama farji ya muke ya maadamu au halakati duburihi ama ntundu ya duburi yake ya chinume mahala ntundu so itako mahala ntundu choro hulawo apo kudara bibatni lkafi kamimba ya shtanga cha mkono hadire au butuni lasabii ama mimba ya zara izi kuona ka apa chidara ka apa haidibi chiondoka chidara mahala hambisanyo jisiika mkono izo mahala izo zote sichidara mbele muntu ya dhakarie ama ya dhakaria muntu ama farji ya muke ama farji ya muntu ama ntundu ya chinumeche mahala choro hulawo ama mdarlemana yena msafisho udhu takuwa utangushire ukhadiri kuondoka kuwawe nakhsalila ama nakhfanyiriza ibada udhu ontawiko utangushire lazima kuwawe nakhkamilisha na kenda khtawadha tena jisawe khadra kufanya ibada. Hizi ni muhimu zaidi waku wantu wingi wanakhsalo hawaisi fardhi za udhu niyo, sunna za udhu niyo, makruhati za udhu niniyo, nawaqidhu lwudhui ninizo, nazo ni sababu za muntu amalie kubigilwa za uso hadire katika chuo cha Zubadi hadi wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, kila muntu na kuondoko na kufanywa amali bila ilmu amaluhu mardudatun, amali takurudiliwa menewe takubigilwa za uso, la tuqbalu hastakabaluwi. Sasa tena somu sulo muntu kisoma sala kisoma udhu kusoma shuruti zote nawaqidhi arkani nguzo zote kisoma, hija chiwawe mujitu katabilile kisoma, zaka lazima kuwawe na kisoma chiwawe na mali ndiyo takkaso talabul ilmi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire kuondoka khturuba ilmu ya amali hiyo yawe nakfanyo ni faridhatu ni fardhi chizakfanya takhpata madhambi ni fardhi kanani ala kulli muslimin ila kila mtu islamu mubli wa muslimati na islamu muke isa muke manashke ni mzerewe humpandro kumbarsha zintu kama izia muke humpandro mubliwe kuondoka na mbarsha kwa aina iwa insha Allah shikomeze wana vitu chiwabarshe kila mmoja chimkomeze ahli zitu wanapatikiwa zintu kama izia ibada zao zinapate takhabalowa shipate kenda kudirkama na mujitu na yuko radhi nasi insha Allah taala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wasallam.